Mstatili unaanzia jijini Lagos, Nigeria, kwenye duka lililoko floor ya juu kabisa linalomilikiwa na mwanadada anayeitwa Bimaji. Huu mshangazi yuko TikTok live una discuss na wadau mbalimbali kuhusiana na masuala ya mapenzi.
Guys, kama mnavyoona niko dukani kwangu, karibuni sana. Leo nawahudumia mimi mwenyewe. Njooni mnunue nguo, njooni mnunue vitambaa vikali kutoka Mozambiki, viko hapa dukani kwangu, vitu OG kabisa. Guys, leo nataka tudiscuss kuhusiana na wanawake ambao wanatembea na vitoto vidogo. Mimi binafsi siwezi nikatembea na mwanaume ambaye nimemzidi umri. Na date na mwanaume aliyenizidi miaka kuanzia 4 na kuendelea basi. Hivi vitoto vingine vidogo haviwezi vikanihendo mimi kwa sababu havijakomaa kifikra na kihisia. Guys, nyie mnaonaje jamani? Niambieni, toeni maoni, ni DM, andika hapo kwenye comment, niambie inakuaje. Kuna wateja ni wasumbufu jamani. Yaani kuna mteja unamtumia mzigo hadi mkoani huko, lakini hela yako hakulipi, anasema oh, hajaipenda bidhaa. Yaani sijui kwa nini wa Nigeria wanasumbua hivi jamani.
Wakati Bimaji analalamika, mwamba mmoja hivi anaingia akiwa na jazba. Baby, unafanya nini? Nimekuwa nikikupigia simu, upokee simu zangu.
Samahani, nilikuwa live.
Unajua kuna sehemu tunataka kwenda bado hujavaa. Wewe mwanamke ukoje?
Baby, tayari nishajiandaa hapa ni kuchukua tu mkoba na kuondoka.
Ukichelewa nitakuacha.
Baby, ni.
Hebu chukua mkoba haraka tukutane hapo nje. Mshikaji anaondoka kwa hasira.
Funga mzigo kwa ajili ya mteja wa mkoani. Nitarudi sasa hivi. Hivi mkoba wangu uko wapi?
Sijui. Bosi, tembea kwa uangalifu. Hiki ni nini? Yaani bosi anafokewa hivi. Hivi anampendea nini yule mshikaji? Story inatoka Lagos inahamia kwenye mji mmoja hivi mdogo mdogo Nigeria unaitwa Ibadan.
Alishikiki alishikiki pembe langu alishikikia. We Sam, dogo, mbona umekaa kiasara hasara tu hapo? Unajua tatizo lako ni nini Sam? Yaani kwanzia umemaliza we unataka kuniua dada yako. Niwe na mamigu yako, niwe na mamigu yako ubaki we peke yako kwenye hii familia. Yaani kutoka umemaliza form 4 kazi yako ni kukaa tu na kuchezea hilo lisimu. Eh? Ala!
Shikaji anapiga mkono wake down. Niondolee hilo mkono wako hapa, mimi sitaki kabisa mazoea na wewe, achana na mimi, sawa?
Sam, siku moja nitaolewa, nitaondoka kwenye nyumba, utanimisi.
Wewe. Uolewe.
Kwa hiyo unaona mimi sifai kuolewa? Mimi sifai kuolewa, sio?
Dada, mimi sijaona mwanaume atakayekubali kukuoa wewe. Sijaona mwanaume atakayekubali kukuoa wewe. Story yetu inarudi tena jijini Lagos. Simu ya Bimaji inaita, anapokea, ni kutoka kule mshikaji aliyekuwa anamfokea.
Baby, vipi? Umefika salama? Unasema hautakuja tena hii weekend? Kwa nini lakini? Mbona unanifanyia hivi? Au kuna mwanamke huko anakuzuzua jamani? Tulikubaliana kabisa utakuja, unaniambia sasa hivi oh, sijui nini, vikao vimekuwa vingi, umeongezewa siku. Unanichukulia mimi ni mtoto mdogo, sio? Eti oh, nakupenda wewe peke yako. Unajifanya unanipenda. Na mimi nakupenda zaidi. Bye. Kwa taarifa yako, mimi kutokuwa na boyfriend ni maamuzi tu. Jamani, mbona hamuishiwi makelele nyie? Yaani nyumba nzima makelele pie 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 pie. Nini?
Makelele anayo huyu mama.
Mimi na yeye na makelele. Wewe ndo na makelele, wewe ndo na makelele. Ngoja nimpigie simu rafiki yangu kwa ajili ya wewe kupata sehemu ya kufikia ukifika Lagos, sawa? Sijui kama atapokea.
Upande wa pili jijini Lagos, Nigeria, Bimaj mshangazi unatoka zake kazini na ndinga, unakuja unapokelewa hapa na beki tatu wake, ile anaingia ndani anatembea mdogo mdogo, simu yake inaita. Anaiangalia simu kwa sekunde kadhaa kama anataka kuipotezea hivi, anapokea.
Shoga yangu huyo, leo umeamua kunikumbuka? Za siku nyingi shoga yangu. Ngoja niende moja kwa moja kwenye pointi nisikupotezee muda wako kwa sababu najua uko busy sana. Mwanangu Sam anatakiwa kuja kufanya field hapo Lagos, nini hapana IMAX mama. Lekki. Anasema Lekki IMAX. Haina hata haja ya kuomba shoga yangu. Aje tu huyo mtoto, mtoto wako ni mtoto wangu. Sitaki kumtafutia chumba aishi peke yake shoga yangu. Si unajua tena Lagos wahalifu ni wengi. Nataka akae hapo kwako, naomba akae hapo kwako. Shoga yangu sijieleze sana. Samu aje hapa, hapa ni kama kwao. Asante sana shoga yangu, nashukuru sana. Wiki ijayo mimi na dada yake Recho tutamleta hapo Lagos, sawa? Haina shida shoga yangu, utaniambia tu unavokuja ili mimi nisiende dukani niwasubiri hapa nyumbani. Basi sawa shoga yangu, tutaonana siku hiyo. Bye eh. Asante sana rafiki yangu, ngoja nikuache upumzike.
Mama, mtaka mnisindikize mimi kama mtoto mdogo?
Mama, usimsikilize huyu, nenda mama, nenda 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 nenda, lazima tukusindikize.
Mama, kwani wewe unakuja kufanya nini?
Mimi kama dada yako mkubwa lazima nije kukusindikiza, lazima nije kukusindikiza. Siku hiyo nitakushika mkono nikuvushe barabara za Lagos Nigeria, nitakushika mkono nikuvushe barabara.
Mama, mimi sitaki dada aje. Mama, mimi sitaki dada aje.
Kwenye mji wa Ibadan anaoishi Sam ni kama Morogoro, alafu Lagos ndo kama Dar es Salaam. So leo Sam amesindikizwa na familia yake nzima kwa ajili ya kuanza maisha ya field hapa Lagos, Nigeria. Wamekuja kwenye jumba la kifahari la mfanyabiashara maarufu Bimaji.
Wageni wangu hao. Mmefika jamani. Hongera shoga yangu, watoto wako wamekuwa wakubwa. Sam, mara mwisho nakuona ulikuwa kafupi, umekuwa libaba jamani. Karibuni sana jamani. Jamani, nimefurahi sana kuwaona, nimefurahi sana kuwaona. Shoga yangu na wewe uko pambe, uzeeki, umegoma kuzeeka kabisa. Nilikumisi hatari. Jamani, hii mingazi nayo. He. Karibuni sana jamani, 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 shogangu huyo. Nimekumisi sana, nimekumisi sana shogangu, shogangu. He, za siku. Ah, unaendeleaje shogangu? Mi mzima, karibuni sana. Nyie wazima?
Wazima, shikamo.
Marahaba. Jamani, mmekuwa sana. Yaani niliwaona mara mwisho mlikuwa vidogo. Shogangu, hiki ni nini jamani? Kwa sababu mtoto wangu anakuja kuishi hapa kama shukrani, nimeamua nisije mikono mitupu shogangu. Nimeamua nikuletee furushi la viazi mbatata na pia mchele hapa na vitunguu. Kulikuwa hakuna haja ya wewe kuleta vitu vyote hivi shogangu. Sio utamaduni wetu, sio vizuri kwenda sehemu mikono mitupu. Asante shogangu, nafurahi kukuona, unaonekana mrembo sana. Asante. Kwa urembo gani? Rashida. Rashida. Sam, karibu sana. Uko sawa?
Ndio madam.
Umesema field ni wapi? IMAX. Utapapenda, utapapenda. Ni sehemu nzuri sana kufanya kazi. Karibu sana Lagos, utapokuwa unafanya kazi sio mbali sana na hapa, sawa? Chukua hayo mabegi na mpeleke huyu kwenye chumba chake.
Asante sana madam.
Jisikie uko nyumbani, jisikie uko nyumbani. Nenda naye. Rachel kama Rachel, siku hizi unafanya nini, vitu gani mwanangu? Nauza skin care products. Safi sana, ndo maana ngozi yako inang'ara. Asante. Shogangu, sijakuona muda mrefu, leo unalala hapa. Nitampigia simu mume wako nimwambie kwamba nimekumisi unalala hapa. Wewe na mtoto wako wote mnalala hapa. Huwezi ukaondoka siku hii ya leo. Sitakubali. Twendeni. Twendeni juu. Amuondoki leo. Shogangu, utanivunjia ndoa yangu. Wewe naye acha uoga. Kisa umelala hapa kwa siku moja ndo ndoa yako ivunjike. Twendeni, twendeni huku juu, twendeni.
Familia ya Samu ilipanga itamfikisha tu Samu hapa, akishafika salama watamuaga, wataondoka zao, watarudi zao Ibadan ambayo ndo kama Morogoro ya huko Nigeria. Lakini kwa bahati mbaya wamekutana na rafiki ambaye ni king'ang'anizi huyo na anapenda wageni, kwa hiyo wamelazimika kulala hapa kwa siku ya leo. Unadhani mimi ni mpumbavu? Sijui nilichokiona. Nimekuona una smile, umemtumia emoji za kusmile yule mshikaji. Unajifanya rafiki yako wa kawaida. Rafiki yako wa kawaida utamtumia emoji tatu za kusmile kwenye kuchati kweli? Nipe hiyo simu.
Sikupi simu yangu. Hii simu ni mali yangu binafsi, sikupi.
Sisi ni wapenzi, unasema simu ni mali yako binafsi? Sisi ni mwili mmoja. Leta hiyo simu, leta hiyo simu.
Jamani, yani asubuhi asubuhi tu ugomvi. Huyu Mr. Fola amempa nini madam? Madam anafanya nini na huyu jamaa?
Dada, nini kinaendelea? Mbona kuna makelele sana?
Wameanza tena.
Wameanza nini?
Hawa ni kawaida yao kugombana. Madam akija hapa utaona ana makovu mwili mzima. Anampigaga kama nini.
Unasema huwa anampiga? Haiwezekani. Sitakubali madam apigwe. Mambo ya kizamani haya. Takupiga bonge la kofi.
Nipige, nipige nakwambia.
Madam, madam, kaa chini, kaa chini madam. Anko, kwa nini unataka kumpiga mwanamke? Kama wewe mwanaume kweli nipige mimi. Nipige mimi. Nipige mimi. Wewe ni nani? Umevuta bangi nini? Huyu dogo ni nani? Amefuata nini kwenye nyumba hii? Mbona sijai kumuona? Unavua saa, ngoja na mimi nivue saa. Twende yani, mwanaume kwa mwanaume.
Sam tulia, Sam tulia, sitaki matatizo. Sam tulia, Sam tulia.
Bro unazingua, bro unazingua. Wazazi wangu wako ndoani kwa miaka 27, hata siku moja sijai kumuona babangu amempiga mama yangu kofi. Puh, we ni takataka, mwanaume takataka. We sio mwanaume, takataka mkubwa wewe. Siwezi nikabishana na mtoto mdogo. Mimi na wewe bado hujamalizana. Aishi mpaka ishe, aishi mpaka ishe. Madam, madam usibishane naye, usibishane naye. Wewe ni malikia, usibishane naye.
We mwanamke.
Usiongee na mwanamke bro, ongea na mimi, ongea na mimi mwanaume mwenzio, ongea na mimi.
Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Haina shida, haina shida, nenda. Hata rudi tena kwa mwanaume kama wewe. Mwanaume gani usiye na aibu unampiga mwanamke bana? Hilo halina hata aibu.
Sam inatosha, inatosha Sam, inatosha.
Madam, uko sawa?
Niko sawa.
Una uhakika?
Sam, ulitaka kupigana?
Madam, nilitaka kupigana wapi? Nilikuwa namtishia tu, ila kwa ndani nilikuwa naogopa. Unadhani mimi na kimwili hiki ningepigana naye yule? Ningerusha ngumi moja tu ningekimbia, ningekuacha.
Asante sana Sam, nashukuru sana.
Madam, uko sawa?
Niko sawa, usijali. Asante sana kwa kunipambania.
Usiruhusu mwanaume akupande kichwani, wewe ni malkia. Anamchapa kisi ya shingo, anamchapa kisi ya mikononi. Baadaye madam, nenda kazini. Madam anashangaa kisi ya mshikaji kama imeleta shoti ya umeme hivi kwenye mwili wake.
Jioni Samu anarudi kutoka kazini. Leo ni siku yake ya kwanza kazini kutoka amehamia kwenye jiji la Lagos, wakati yeye amezoea kuishi mkoani Ibadan. Yuko kwenye nyumba fulani hivi yenye TV inchi 60. Dada Rashida, habari?
Samu, Samu, karibu.
Dada Rashida, nimekwambia mimi naitwa Samuel, Samuel, sio Samu, sio Samu, unazingua.
Samu, Yoruba. Samuel, Kiingereza. Wewe ni Samu.
Sawa, sawa, nimekuelewa, nimekuelewa. Nimeona kuna gari ya madam hupo nje. Vipi leo hajaenda kazini?
Hajatoka nje kutoka asubuhi. Analia tu, hata kazini hajaenda. Analia tu humo ndani, analia, nimempa chakula hali, analia tu.
Ngoja nikamwangalia anaendeleaje. Dada, naomba uniandalie wali. Auntie Rashida. Samuel, Samuel.
Wewe ni Samu.
Auntie Rashida, mimi sitaki kabisa uniite hilo jina. Sitaki. Biwaji akiwa yu mwenye huzuni, mlango unagongwa.
Ingia.
Samu anafungua mlango kwa kono lake la kulia, anazama ndani. Madam, nimetoka kazini sasa hivi. Auntie Rashida anasema leo umeshinda huku siku nzima unalia, hujala, umekaa tu hapa. Nini shida?
Hamna shida, nimechoka tu.
Au ni kwa sababu ya kilichotokea asubuhi?
Ndiyo. Kilichotokea asubuhi kimeniaibisha sana. Kimesababisha nifikirie sana kuhusiana na maisha yangu, makosa ambayo nimekuwa nikiyafanya kwenye haya maisha. Nikashindwa kujizuia kulia, nimepitia mengi sana. Baada ya kuachana na baba wa watoto wangu, nikajaribu tena kuyapa nafasi mapenzi. Baada ya kuwachukia wanaume kwa muda mrefu sana.
Nini kilitokea? Bimaji anatupeleka moja kwa moja kwenye yaliyomkuta. Nafurahi sana kuwa na wewe na enjoy sana. Asante. I love you so much. Yani wewe ndo kila kitu.
Babe, hiki ni nini? Unafanya nini hapa? Umeniambia umekuja Nigeria kufanya biashara. Hii ni biashara.
Huyu ni mfanyakazi mwenzangu baby. Hakuna kitu inaendelea.
Mfanyakazi mwenzako? Huyo ni nani?
Huyo ni mke wangu.
Mimi ni mke wake. Sikujua kama George ana mke. Tunaondoka leo na ndege ya usiku, tunarudi London. Sikuachi hapa.
Baby, baby, huyu mwanamke mimi sina mahusiano naye yoyote.
George ana mke au hii ni prank jamani? Kuna kamera sehemu. He, watu wana siri. George alikuwa na familia London na sikujua chochote. Hapo katikati nimeachwa sana hadi siku nilipokutana na yule mkaka wa asubuhi.
Unamzungumzia Fola? Madam, unastahili mwanaume bora kuliko Fola.
Najua, najua, lakini nahitaji upendo. Nimechoka kuwa mpweke. Mimi ni mwanamke niliyekamilika, nahitaji kutimiziwa haja zangu. Mimi ni motivational speaker, nafanya semina na washauri watu kuhusu mapenzi. Kila siku nawapa ushauri, wanafanikiwa, lakini mimi mapenzi yananitesa, inaniumiza sana.
Nimekuelewa madam, sawa. Kama ambavyo wewe unawamotivate wanawake wenzako, leo niko kwa ajili ya kukumotivate, sawa madam. Usikate tamaa, utapata mwanaume anayekujali.
Nitafurahi sana.
Mwanaume sahihi atakuja maishani mwako. Wewe ni mzuri sana madam. Wewe bado ni pisi kali. Kuna vitoto vya 2000 havikufikii.
Asante.
Sikiliza, inuka kaoge, twende out tukale.
Hapana, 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 sitaki kwenda sehemu yoyote. Mimi niko sawa humu ndani.
Basi sawa, haina shida. Basi naomba inuka, inuka nenda kaoge. Ondoa uchovu tukale. Sawa, ngoja nikaoge. Sawa, inuka basi sasa hivi, inuka. Madam Bimaji anainuka taratibu, anatanguliza guu lake la kulia then kushoto anasimama.
Unajua nini? Nitaoga, alafu nikishatoka kuoga
Anavuta mkono wa kulia.
Unataka kufanya nini?
Samu anamtazama madam machoni, anamshika kiuno, anamkalisha kitandani. Madam anaenda down. Mkono wa Samu unataka kutafuta chaneli.
Samu, hapana.
Samu anamwangalia madam, anamsukumia kitandani kwa kono lake la kulia na kushoto. Madam anaenda down. Oya, wanakiwasha usiku mzima kuja kushtuka mida ya Amka na BBC. Asubuhi hii hapa magazeti ya asubuhi yanasoma kwenye redio. Hey baby.
Hey.
Nilienjoy sana usiku wa jana.
Nilienjoy pia.
Sijawahi kupewa miuno kama ile.
Wewe ni mtoto wa rafiki yangu Sam.
Usinikumbushe hayo mambo, utaharibu. Sikia, unastahili kuwa na furaha. Sawa.
Sawa.
Unafanya nini? Kinadondosha kisi la shavu. Tutaonana baadaye. Sawa, ngoja niende kazini.
Sawa.
Nitakumisi sana, nenda kaoge.
Mungu wangu, sijui nimefanya nini.
Samu anaondoka kwa furaha sana akiwa na ushindi mwingi mwepesi mwenyewe. Fungua mlango kwa kona la kulia, ili anatoka akiwa kifua wazi, anakutana na wafanyakazi wa bosi Bimaji, wanashangaa, hii huyu dogo vipi? Mbona anatoka kifua wazi? Dogo anawapita katikati za asubuhi jamani, wanashindwa hata cha kumjibu. Wafanyakazi wa boss lady Bimaji wanaishia tu kushangaa, wasemi kitu chochote kwa sababu wanajua hayawahusu. Wanaendelea na shughuli zao. Siku kadhaa zinapita, Bimaji akiwa ofisini kwake anakuja kuitwa na mfanyakazi wake, anamwambia kuna mtu anakuhitaji nje, amekuandalia surprise. Ile madam anatoka hadi nje ya ofisi, anakutana na wadada wamebeba keki, maputo na pia kuna mtu wa kupiga matrumpet, tarumbeta.
Dada, kuna zawadi zako hapa. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa mkaka amesema anaitwa Samuel.
Madam anapokea kadi kwa kono lake la kulia, anafurahi kichizi. Mshikaji wa tarumbeta anapiga wimbo wa P Square, No One Like You.
Pom, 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 pom. No one like pom, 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 pom. No one like you.
Samu ameupiga mwingi, kaleta keki imeandikwa I love you Biwaji. Madam anasoma ujumbe kwenye kadi unamfanya atabasamu ajichekeshe mwenyewe. Mfanyakazi wake anamwangalia kichizi, madam amepatwa na nini? Wakati anaendelea kusoma ujumbe, ghafla madam anaanza kulia. Hajawahi kufanyiwa hivi na mwanaume kutoka azaliwe. Mfanyakazi wake anaacha lango la domo wazi.
Kama nilivyokuwa nawaambia, mapenzi ni kama majani, huota popote. Unaweza kukutana na mapenzi sehemu. Akitoba anasema madam, umeanza kung'ara ngozi yako. Asante sana Akitoba. Mwenzenu napendwa ndio maana.
Kabla hajamaliza kuongea, Samu anaingia.
Guys, nipeni dakika moja nitarudi, sawa?
Anaondoka TikTok live.
Hey.
Hi baby.
Hi.
Nimekuletea maua.
Asante. Maua mazuri.
Hayawezi kushinda uzuri wako mama.
Niache huko.
Nimekuwa nikikufikiria siku nzima.
Kweli?
Harufu yako, lipsi zako.
Acha kuniangalia hivyo. Unanifanya nione ai. Wewe, kwani unachungulia?
Nani mimi? Mimi nilikuwa na
Kwani unakuwa mbea mbea mwanaume? Kwani unakuwa mbea wewe?
Sio mbea, nilikuwa hapa kabla.
Ulikuwa hapa unafanya nini?
Hata
nilikuwa nafanya nini hivi? Nilikuwa nafanya nini? Hebu rudi kazini kule. Rudi dukani.
Sawa sawa boss, sawa.
Mzoe ni msumbufu sana. Twende ofisini kwangu ukanikaze.
Wazo zuri. Twenzetu ofisini kama vipi? Naomba nikusaidie kubeba haya maua.
Sawa.
Anaangaliana kimahaba. Mshikaji anamsaidia kubeba ua. Kazi wake anakimbia. Mshikaji anamshika mama kwa kono la kushoto, anaenda naye mdogo mdogo hadi ofisini kufanya uzinzi. Ya bosi wake kuondoka, mshikaji anarudi hadi hapa reception. Anashangaa kichizi. He? Ameenda zake. Yule si ni sawa na mtoto wake jamani. Ila sema ka Samuel kana faidi. Oya, bosi kama bosi kana mkunja. Bosi anarudi kutoka kazini, dereva wake anashuka, anaenda kufunga mlango, Samu anashuka, anamfungulia mlango bosi. Baada ya hapo wanashikana mikono, Samu anashika mkoba, wanatembea mdogo mdogo, wanaingia ndani. Wafanyakazi wanashangaa.
Nini kinaendelea kati yao hawa?
Nini kinaendelea kivipi? Mbona sikuelewi?
Kwani huoni ninachokiona?
Acha kufuatilia mambo ya watu, sawa? Njoo ndani unipe chakula. Mimi nina njaa.
Nawaza kula tu. Kampuni nataka kumwajiri moja kwa moja na wanajiuliza ataishi wapi? Ataishi hapa. Huyu ni kama familia, hapa ni kama kwao. Usirudi naye ibada, nimwache hapa mwaya niishi naye. Samuel, nikuache ubaki?
Ndio mama, kama nilivyokuambia, nataka kubaki Lagos mimi.
Unataka kubaki Lagos leo? Wewe Samuel, si ndio ulikuwa unakataa kuja hapa kwa unasema oh kuna foleni sijui nini, mji una joto. Napapenda sana ibada. Asante sana mama.
Mama anapiga maji hapa faster faster.
Asante, nimetosheka. Samuel, ulisema uipendi Lagos wewe, ulisema uipendi, mji unanuka, mji una watu wengi, population ni kubwa, ukataka kuishi ibada.
Mama, ilikuwa ni zamani, sasa hivi nimebadilisha mawazo, nataka nibaki hapa. Baby, mwambie mama. Sam kaya kanyaga.
Unamuita mama mdogo wako baby? Hiyo ni lugha ya vijana wa kisasa, wananiita baby, baby girl, baby, wanaitana baby sana. Ni kawaida, ni kawaida sana. Unamuita mama yako baby? Nadhani ni kwa sababu na kamwili kadogo. Achana naye, usimind. Kama umeamua kuita baby sawa, lakini kinachonishangaza alikataa kuja hapa. Kwani anang'ang'ania saa hizi?
Mama, mimi nataka kubaki Lagos. Mimi nataka kubaki Lagos.
Si sawa. Wiki ijayo uje nyumbani umwage baba yako ndo utarudi hapa.
Sawa mama.
Shogangu, asante sana kwa kunilelea. Huyu ni kichwa ngumu. Samueli ni msumbufu, lakini nimemvumilia. Mungu akubariki, Mungu atakulipa, sawa? Haina shida. Shogangu, naomba nikuache nisije nikachelewa magari ya kurudi kwetu. Leo sibaki. Kipindi kile ulining'ang'aniza nikabaki, mume wangu alilalamika, alinifokea. Leo naondoka, sawa? Niache niende.
Bi mkubwa anainuka kwa ajili ya kumpa wosia mtoto wake.
Usimsumbue mama mdogo wako, sawa? Nikisikia chochote nitakufumua. Hata nisumbui, muache, hata nisumbui jamani. Aheri shogangu, hata hagi jamani. Nilisahau mwe na haraka.
Bakini salama jamani, Mungu awalinde. Asante sana shogangu.
Sam na mshangazi wanaangalia kama mama ameshapotea.
Baby, kwa nini umeniita baby mbele ya mamako?
Bahati mbaya.
Unataka kunisababishia matatizo?
Relax, hawezi kujua.
Baby, usirudie tena.
Mbona umeniita baby?
Kwa sababu mamako hayupo.
Nisamee. Mwa.
Niache huko.
Twende chumbani basi.
Niache, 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 niache.
Twende chumbani na wewe.
Niache bana, mimi siongozani. Ona hadi napotea njia. Jamani, linapenda ngono tu, linawaza ngono muda wote.
Beki Tatu anamsindikiza mamake Sam hadi nje ya geti. Wanapofika nje ya geti, Beki Tatu anaamua kumchana ukweli mamake Sam.
Mama, mama subiri. Mama subiri, nataka tuongee. Mama, nataka tuongee mara moja. Kuna jambo nataka tuongee mara moja. Mimi nina watoto hawa watatu. Mmoja yuko chuo, mwingine yuko form 6, mwingine yuko form 4. Najua ambavyo watoto wa kiume wamekuwa wakikengeuka sana kwenye kizazi cha sasa hivi. Dunia imeharibika. Mtoto wako anatembea na rafiki yako. Bado sikuelewi. Yaani mtoto wangu mimi anatembea na rafiki yangu. Hicho ni kitu ambacho hakiwezi kawezekana. Najua itakuwa ngumu sana kwako wewe kuamini ninachosema. Unachokiongea hakina uhalisia. Usione sikuamini, hakina uhalisia kabisa. Mwanangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Haki ya Mungu, mtoto wako anatembea na rafiki yako. Una uhakika Samuel anatembea na Bewaji? Ndio. Ngoja niende sasa hivi. Usiende sasa hivi, usiende sasa hivi. Usirudi Ibadan leo, nenda tafuta hata loji ya bei rahisi. Ukifika loji mimi nitakupa namba yangu ya simu. Usiku wa manane wakianza ufuska wao, nitakupigia uje uwafumanie live kabisa. Kakae loji ya karibu ili nikikupigia iwe rahisi kuwafumania. Weka namba zako za simu hapa Rashida. Asante sana, weka namba zako. Hey. Namba yangu hii hapa madam. Asante sana, nitakupigia. Sawa, nenda kukaa kwenye hoteli ya karibu sana nyuma tu hapo.
Beki Tatu na mamake Sam wanaachana. Sam na mshangazi hawajui chochote kinachoendelea. Usiku wa ufumanizi unafika, Beki Tatu anaenda kumfungulia mamake Sam, anaingia naye kwenye nyumba mdogo mdogo, wanatembea wanatembea wanatembea, wanapanda zao ngazi hivi, anamwacha maeneo haya, anamwambia nyata mdogo mdogo, chumba kiko upande wa kulia, utakata kulia, utafungua mlango, ndo hapo. Mamake Sam ananyata mdogo mdogo, anaingia hadi chumbani, hakuti mtu. Anaangalia kila kona ya chumba, hakuti mtu. Mara anasikia sauti zinatoka kutokea pande za bafuni. Anaamua kuingia bafuni mdogo mdogo akinyata. Kuingia bafuni anasikia milio ya vinanda na vinubi.
Sam, Sam, oh, Sam, Sam, weka yote Sam, oh, oh.
Oh, oh. Bi mkubwa ana mind kichizi, anapiga yowe.
Nyie wapumbavu mnafanya nini bafuni?
Kwa sababu hata Nigeria kuna BASATA, hawaoneshi kitu chochote bafuni. Tunakuja kuona mama amemind chumbani.
Naomba niambie mwanangu, ni nini ambacho Bewaji alikupa kilichosababisha wewe ushawishike? Alikuhonga shilingi ngapi? Yule ni kama mama yako. Yule ni rafiki yangu kabisa. Tena amenizidi mimi mama yako mwaka mmoja amenizidi. Unafanya naye nini wewe mtoto? Unatafuta laana.
Mama, mimi ndo ambaye mimi ndo nilimtongoza.
Ulimtongoza na akakubali?
Mama, mimi nampenda.
Unasemaje wewe mpumbavu?
Makofi, makofi, chezea makofi. Kesho yake mchana, Bewaji akiwa dukani kwake, chini kukawa kuna makelele kichizi. Familia nzima ya Sam wamekodisha na kikundi cha watu wamekuja kwa ajili ya kumsuta Bewaji kwa tabia zake mbaya.
Bewaji, toka nje, toka nje, we ni malaya mkubwa, unataka kuharibu maisha ya mdogo wangu. Mdogo wangu amemaliza form 4 na miaka 18 tu, lakini anatembea na wewe kibibi kizee, una hata aibu.
Madam, usipanic, usipanic. Nitaenda, nitaongea nao, nitaongea nao alafu watakusikiliza tu. Tulia, tulia, sawa, usipanic madam, usipanic, sawa, sawa.
Sawa, Mungu wangu, sijui nimefanya nini.
Oya, nje kimewaka kichizi, wanapiga makelele,
anajifanya motivational speaker, kumbe kibaka. Huyo hilo hilo, toka nje, toka nje, toka, toka nje. Hey, hey. Niambie ulivyoongea nao wamesemaje?
Madam, hii issue iko serious. Nichukulia poa, hii issue iko serious. Wako wengi wameprint na bango kubwa lina picha yako, wanasema wewe sio motivational speaker, ni mtu ambaye unabaka watoto. Yaani huko ni balaa, huko nje ni balaa.
Kazi yangu ya motivational speaker ndo basi tena jamani.
Wewe unaongelea kazi yako? Waza kuhusu maisha yako, waza kuhusu uhai wako. Ngoja kwanza niwapigie simu polisi, ngoja niwapigie simu polisi waje kutusaidia.
Usipige simu polisi, usipige simu polisi. Ni rafiki yangu, usipige simu polisi.
Maandamano yalidumu kwa siku nzima. Bewaji alijifungia ofisini kwake ya kutoka hadi usiku. Waandamanaji ilivyofika usiku waliondoka, lakini haya maandamano yalivuma sana mjini Lagos, Nigeria, kwa sababu kitu kilikuwa ni cha kipekee. Watu wamechapisha hadi bango kwa ajili ya kumtuhumu huyu mama kwa kutembea na watoto wadogo. Kwa hiyo hii ikasababisha hizi habari zivume sana mjini Lagos. Baadaye dada yetu Bewaji, mshangazi Bewaji, ukapoteza wateja, wateja wakawa hawaji tena kununua kwenye duka lake, wala followers pia.
Alipoteza wengi, watu wakaona kama hawawezi wakamsupport mtu ambaye anatembea na vitoto vidogo. So, siku hiyo ikawa imepita. Kesho yake Bewaji alienda kazini kama kawaida, lakini alikaa kazini siku nzima, hakuna mteja yoyote aliyekuja. Akaanza kulia kinoma kwa ile mistake ambayo ameifanya. Alitamani arudishe muda nyuma ili asifanye maamuzi ambayo aliyafanya ya kudate na kitoto ambacho kimetoka kugraduate form 4. Upande wa pili katika mji wa Ibadan, mama yake Sam na dada yake Sam wakaingia TikTok live kwa ajili ya kumtuhumu Bewaji.
Mbona najiona kwenye simu? Ndiyo mama, inatakiwa ujione. Sasa hivi hapa mama, watu wa dunia nzima wanakuona. Dunia nzima inaniangalia. Ndiyo, kwa hiyo wataelewa, wataelewa mama. Uko tayari mama? Sasa natakiwa kulia. Ndiyo, lia, lia mama. Lia fokatia huruma, yani hakikisha watu wanakuhurumia. Jamani, mnaoniangalia kutoka Tukutiki. Ni TikTok mama, sio Tukutiki. Mimi ni mama maskini na watoto hawa wawili. Ndiyo, mimi ni mtoto wake wa kwanza. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza na miaka 26. Na najishughulisha na masuala ya kisini care. Ni skin care mama, skin care. Kama nilivyowaambia nina watoto wawili, naishi Ibadani sasa hivi. Mtoto wangu wa pili wa kiume ana miaka 18 tuna ametoka kumaliza form 4 sasa hivi. Ametoka kumaliza form 4, alienda kutembelea kwa mwana wangu alichaguliwa kwenda kufanya kazi field, akafanya kazi ya IMAX na makao ya makuu ya IMAX kama mnavyojua yako Lagos, na mimi pale Lagos sina ndugu na rafiki na mama nyamaza mama, na uchungu sana. Mwanangu alienda kuishi kwa rafiki yangu Bewaji. Alivyoenda kuishi kwa rafiki yangu kwa ajili ya kuwa karibu na kazini, amefika kule rafiki yangu akaanza kutembea naye. Rafiki yangu kipenzi kabisa, ana miaka 49, ametembea na mwanangu. Nakumbukeni kwamba mdogo wangu ana miaka 18 tu na ametoka kumaliza form 4, lakini yule kibibi mwenye miaka 49 katembea naye bila aibu, anajikuta motivational speaker, kumbe ni tapeli mkubwa wa mapenzi, amemlaghai kaka yangu.
Recho na mama yake wanamsema sana Bewaji mtandaoni, wanamchafua kichizi, anakuwa na trend, live yao inaangaliwa na watu wengi, na watu kwenye comment wanapost pale kwamba hawana hata aibu, kwa nini kamfanyia hivyo, tuache kwenda kwenye biashara zake. Watu wanaendelea kuleta pale operation ya kwamba tumunfollow huyo Bewaji, hana aibu, mimi nilikuwa namheshimu sana na vitu vingine kama hivyo.
Alijikuta motivational speaker, kumbe ni mharibifu wa vitoto vidogo. Jamani, tumunfollow shoga yangu, tumunfollow. Naomba nisamehe shoga yangu. Hata kama maandiko yanasema samehe 7 mara 70, kamwe sitakusamehe. Sitakuja nikusamehe kamwe. Yaani wewe aka katoto ulikuwa nakabeba mwenyewe, kuna picha yake yuko na aka katoto amekabeba mkononi. Leo unakuja kutembea nako, unakaletea laana, unataka kumsababishia laana mwanangu. Sikusamehe kabisa. Sitaki kukusamehe, sitakuja kukusamehe kamwe, nakwambia kwenye haya maisha na maisha yajayo. Tutaingia tena TikTok na sehemu nyingine, sehemu gani mwanangu? Instagram, na Instagram na Facebook. Kote tutaingia. Yani tutakuwa tunakusema kila kukicha. Naombeni msingie tena TikTok, naombeni msingie kwenye mitandao. Niko chini ya miguu yako. Ondoka chini ya miguu yangu, ondoka chini ya miguu yangu. Mpigie magoti Mungu, sio mimi, toka.
Mke wangu, punguza jazba, punguza jazba. Bewaji, mimi naona ungeenda kwa sasa, una jazba sana. Ungeenda tutaongea.
Naomba unisamehe. Bewaji, toka, toka.
Twende tukaongee nje, humu ndani hawezi wakakusikiliza.
Mume wangu, naenda wapi? Twende tukale.
Mke wangu, nakuja. Nakuja sasa hivi. Kusema ukweli, mimi sina tatizo kabisa na mapenzi kati ya mwanamke mwenye umri mkubwa na kijana mwenye umri mdogo. Sina kabisa tatizo, lakini kuna mipaka haitakiwi kuvukwa. Yule ni mtoto wa rafiki yako kipenzi ambaye umemlea mwenyewe. Kuna kipindi ulikuwa unambeba, ulikosea sana. Miaka 49 na miaka 18 kiukweli haijakaa sawa. Bewaji, umetembea na mtoto ambaye umemzidi miaka 31. Sio sawa.
Nenda kamwambie babako kwamba chakula kiko tayari, kamwambie sitaki aongee na huyo mwanamke hapo nje. Ase. Sawa mama.
Bewaji, kiukweli umefanya kitu ambacho dunia nzima inakushangaa. Hakuna mwanamke ambaye amewahi kumfanyia rafiki yake kipenzi kitu kama hicho.
Baba, mama amesema nenda ndani haraka, chakula chako kinapoa.
Nishajua chakula kiko tayari, sawa. Simkifunike tu, nitakuja kula baadaye.
Mama amesema nini nikwambie chakula kiko tayari uingie ndani.
Nimekusikia, ingia ndani. Niwekeni kwenye hotpot.
Amesema ufanye haraka.
Nimekwambia nakuja. Bewaji, na wewe pia una mtoto wa kiume, sawa? Mimi najua mke wangu angetembea na ule mtoto wako wa kiume, na wewe pia ungekasirika kama alivyokasirika mke wangu. Mke wangu ana haki za kukasirika pia. Ulichofanya sio kizuri.
Mama, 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 yule mwanamke amesimama karibu karibu na baba, baba hapa, yeye hapa. Alafu nimemwambia baba kwamba chakula kiko tayari, baba ameanza kunifokea, ananifokea baba. Wamekaribiana sana mama, umewaona? Ndio nimewaona. Sogea hapa karibu karibu tuwasikilize shosti.
Wanasema kosa sio kosa, bali kurudia kosa ni kosa. Naomba siku nyingine ikitokea kama hivi, rafiki wa mtoto wako anakutaka, mkatae, usijiaibishe, jitahidi kuzuia tamaa, sawa mama? Hata kama wewe ni mpweke kiasi gani, sawa, usijishushie hadhi yako kisa uvipate hivi vitoto vya bei rahisi, sawa?
Nimekusikia shemeji, naomba unisamehe.
Haina haja kupiga magoti, haina haja kupiga magoti. Mimi binafsi nimeshakusamehe. Unaweza ukaenda shemeji, unaweza ukaenda na nitapambana pia mke wangu akusamehe. Bewaji, kuna kitu nimegundua kuhusiana na wewe. Wewe uache moyo wako upoe kwenye mahusiano. Ukiachika kwenye uhusiano mmoja, unakimbilia kwenye jingine kabla hujapona. Pona kwanza mama. Ukishapona ndo uende kwenye uhusiano jingine. Lakini sio kama unavyofanya wewe, unarukaruka. Ukiumia hapa, unarukia pengine. Inakuwa sio unaruka hapa, unaruka hapa, unaruka hapa, utaumizwa kila sehemu. Tulia kwanza mama, sawa?
Asante kwa ushauri shem, naomba niende.
Okay, sawa.
Kwaheri.
Bewaji, mimi nitaendelea kukupambania kwa rafiki yako hadi ya kusamehe, sawa? Mimi nitaendelea kuwa pamoja na wewe. Si, kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Sawa? Mshikaji anarudi ndani anakuta mke wake na mtoto wake wamenuna. Chakula kiko wapi? Chakula kiko wapi?
Ngoja niende nikabandike maharage.
Kumbe walikuwa hawajapika, hawakutaka tu mshikaji asimame na Bewaji nje.
Kamwe sitakuja kuongea na Bewaji kwenye haya maisha. Bewaji amenikwaza sana. Rafiki gani amenifanyia vile? Sitaki hata kumsikia huyo mbwa. Hata nikimkuta Bewaji analiwa na simba porini, nitamkatia katia kachumbari simba, nitampa tomato, nitamuongeza na pilipili manga.
Mke wangu, najua unaumia, lakini wewe na mtoto wako hamfanyi busara, hamtumii busara. Mnapeleka haya mambo kwenye social media, mnaingia live TikTok, Instagram, Facebook. Kule kuna majaji, kule kuna wanasheria. Unadhani hao mamilioni ya watu ambao wanakuja live kuangalia na kushare video watakusaidia kitu chochote? Mke wangu, watu kwenye mitandao ya kijamii wanafurahia kuona watu wengine wanateseka. Ndio maana habari mbaya kwenye mitandao ya kijamii zinavuma kuliko habari nzuri. Kwenye mitandao ya kijamii huko ukiposti ukiwaambia watu nimepata kazi, unapata likes chache, comments chache. Lakini siku utakayo post kwamba umefukuzwa kazi, watu kibao watakuja kukupa pole. Kwa sababu wanafurahia, comments zitakuwa ni nyingi. Oh, pole, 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 pole. Lakini wakitoka online wanaenda kukucheka. Ukiyamwaga majivu juu kwa hasira, kuna majivu lazima yatakurudia, upepo utayarudisha kwako pia. Lengo wako wewe na mwanao ni kumdhalilisha Bewaji mtandaoni, lakini mnaishia pia kumdhalilisha mwanangu, kwa sababu Bewaji hajafanya kile kitendo peke yake, kafanya na mtoto wetu sisi Samueli. Samueli pia anadhalilika. Wewe na mwanao msichokijua mke wangu ni kwamba internet haisahau. Miaka mingi baadaye huko mtoto wetu anaweza akagombea hata urais. Watu wataanza kumsema, watafukua makaburi kwamba rais aliyekuwa anatembea na vibibi au rais mgombea, watamdhalilisha tena.
Mume wangu, Bewaji hajafanya sawa, mwanangu ni bikira bado.
Nani kakwambia mwanao Samueli ni bikira mke wangu?
Mimi najua ni bikira.
Mke wangu, kama hicho ndio kinachokuuma, mwanao hakuwa bikira. Mwanao alikuwa tayari ana demu hapa Ibadan, alikuwa na demu.
Kwa hiyo mume wangu una support alichokifanya Bewaji, sio?
Mimi si sapoti alichokifanya rafiki yako hata kidogo mke wangu. Hata hapo nje nimemwambia kwamba sapoti alichokifanya ni makosa, lakini ndo lishatokea kosa. Hatuwezi tukaendelea kumlaumu, haitasaidia kitu chochote tukiendelea kukazana na kwamba amekosea, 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 amekosea. Cha msingi sasa hivi ni kuganga yajayo. Na katika haya yote ambayo wewe na binti yako mmeyafanya kwenye mitandao, mmemkosea sana mwanangu Sam. Mke wangu, nakuomba ukamuombe mwanangu Samu msamaha, umemkosea.
Katika vitu ambavyo sitakuja kuvifanya kwenye hii dunia ni hiyo. Sitakuja kumuomba msamaha mwanangu mwenyewe wa kumzaa. Ase. Niombe msamaha kwa lipi? Kwa kumlea, kwa kumtunza tumboni miezi 9. Niombe msamaha kwa kipi? Kwa kumsomesha. Siombi msamaha mimi, siombi kamwe.
Mi naona tu mke wangu ungejishusha. Ukitaka kurudisha mahusiano yako na mwanao, muombe msamaha, naye pia atakuomba msamaha kwa alipokosea. Lakini hivi sidhani kama mtafika sehemu yoyote wewe na huyu mtoto. Mimi vijana nawajua mimi. Samueli, niangalie usoni. Mimi ni nani yako? Mimi ni nani yako? Wewe ni baba yangu. Mimi na mama yako tumekuleta hapa kwenye hii dunia. Kitu chochote kile kikitokea kwako wewe kibaya, dunia nzima ikikuacha, Ikiacha kukuthamini, kukupenda, kukutreat vizuri, mimi na mama yako tutakuwa hapa kwa ajili ya kukupa sapoti unayohitaji wewe kama mtoto wetu. Samueli, nataka uniambie jinsi unavyojisikia sasa hivi. Nataka uniambie ukweli, usinifiche hata kidogo. Mimi kama baba yako, sisi wote ni wanaume, wewe ni mtu mzima sasa hivi, una kitambulisho cha kupiga kura. Naomba tuongee kama wanaume, uniambie ukweli, usinifiche. Ni nini kilitokea kati yako wewe na Bewaji? Niambie kila kitu, usinifiche mwanangu. Siko hapa kwa ajili ya kukujudge mimi kama babako, niko kwa ajili ya kukusikiliza. Baba, mi nampenda Bewaji kutoka moyoni, nampenda sana. Bewaji ananisikiliza, ananiheshimu, nikimpa ushauri anaufuata ushauri wangu, mi nampenda. Bewaji ananipa uhuru, ananiuliza ni kitu gani ninachokitaka, hata tukinuniana pia aninunii muda mrefu, ananiomba msamaha. Bewaji hana makosa kwa chochote, msimlaumu kwa chochote. Alafu mkataze mama na dada kuniposti mtandaoni. Siku hizi marafiki zangu wananitania sana, wananitukana sana, wananiona mimi boya. Kwa hiyo unampenda Bewaji? Ndiyo baba. Vipi kuhusu yule mwanamke wako mwingine mlikuwa mna date kabla hujaondoka hapa, anaitwa Shadewa? Baba, mimi na Shadewa tuliachana. Yule mwanamke alinishinda. Tatizo la hawa wanawake wa lika langu baba, wanaomba sana hela. Yule kila siku unaomba hela, naomba hela, naomba. Mimi napata wapi hela na mimi ni mwanafunzi baba? Mimi napata wapi hela? Mara ambie anataka kusuka, mara akague simu yangu. Mimi niliachana naye baba baada ya kumaliza form 4. Kwa hiyo Bewaji hakufanyii kama alivyokuwa anakufanyia Shadewa. Bewaji yuko tofauti sana, ananisikiliza, ananidekeza, ananifariji, anahakikisha nina furaha. Na huwa anakupa pesa. Ndiyo. Mshua anakuna kichwa. Na huwa anakupa pesa. Ndiyo baba. Naomba nikuulize swali. Unadhani mahusiano yako wewe na Bewaji yanaelekea wapi? Yana mwelekeo gani? Nikimaliza chuo nikipata kazi nitamuoa. Samuel, nakuelewa mwanangu. Nakumbuka nilivyokutana na mama yako kwa mara ya kwanza, nikazama kwenye penzi lake, nikamwambia marafiki zangu wote kwamba huyu mwanamke lazima nimuoe. Sikutaka kusikiliza kitu chochote kutoka kwa mtu yote, nilisema huyu mwanamke lazima nimuoe. Tatizo mwanangu, Bewaji ana umri mkubwa, sio kama mamako. Mamako alikuwa binti, ila Bewaji yule kakuzidi miaka mingi sana. Kwa hiyo ndoa kati yako na yeye itashindikana. Dunia nzima itashangaa kukuona wewe unamuoa mtu ambaye kamzidi mwaka mmoja mama yako. Unajua Bewaji ni mkubwa kuliko mama yako yule. Mama yako ana 48, Bewaji ana 49. Mwanangu, kadri unavyozidi kukua, unazidi kuielewa dunia, unazidi kukutana na wanawake wengine ambao ni wazuri zaidi, maisha yanazidi kukufundisha vitu vingine zaidi. Unaweza ukajutia huu uamuzi unaotaka kufanya na Bewaji leo. Ndio maana sisi kama wazazi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa guidance, tunakupeleka kwenye direction sahihi ili usije ukajuta mbeleni. Mama, mi nimekuelewa, lakini pia ungetoa na elimu kwa mama naye awe ananisikiza. Mama anisikilizaji, ndio maana hadi leo anajua mimi bado bikira. Mama anisikilizaji kabisa, yani kila muda yeye ni kufoka, ni kufoka tu. Anataka kunipeleka kwa mchungaji. Kwa nini? Anadhani tunahitaji kuombewa na mapepo. Mama yako bana na mambo ya dini, mwelewe tu, mwelewe tu, ndo alivyo. Mwanangu, ukipata walika lako sawa, tumia kinga, sawa, tumia kinga, sawa. Sitaki wajukuu haraka haraka, sawa mwanangu? Wewe ndo jembe langu, sawa? Nakubali sana. Upande wa pili Lagos, Nigeria, mlango wa Bewaji unafunguka, mshikaji anatoa miwani anaingia. Mama, kwa nini upokei simu zangu? Bewaji anamwangalia mtoto wake anaanza kulia. Basi mama, basi haina haja ya kulia. Njoo hapa. Nimekumisi sana. I love you mama yangu. Mshikaji anamshika bega mama yake, anamvuta karibu. Mama usilie, sawa. Mimi sikulaumu kwa lolote lile ambalo limetokea. Kuwa na amani mama, sikulaumu hata kidogo, naelewa, sawa. Mimi ni mtu mzima. Kwangu mimi wewe utabaki kuwa mama bora. Baba aliondoka, wewe ukanilea kama single mother hadi nimefikia umri huu. Kwangu mimi wewe ni mama bora kabisa. Nisamehe mwanangu. Usilie mama. Nisamehe sana mwanangu, nisamehe sana. Mama, jitahidi kuyasahau haya, japokuwa itakuwa ni ngumu kusahau kwa sababu watu wananitukana kwenye mitandao kwamba mama yangu ametembea na mtu wa umri wangu, tuna umri sawa, akatembea na mtu ambaye ni kama ndugu yangu, kwa sababu Samuel ni kama ndugu yangu ujue. Mama, naomba umsahau kabisa Samueli, naomba usiwasiliane naye hata kidogo. Sawa mwanangu. Pia kamwombe msamaha mama mdogo Mike.
Nimemfuata hadi kwake, nimemwomba msamaha, lakini hataki hata kunisikia.
Mama ana haki ya kukukasirikia, hata ningekuwa mimi ningekuwa nimekumind, lakini endelea kumwomba msamaha tena na tena. Omba, usikate tamaa.
Labda niingie TikTok live niombe msamaha.
Mi ningekuwa wewe ningekaa mbali na mitandao ya kijamii, lakini kwa sababu kazi zako nyingi zinategemea mitandao, nadhani itakuwa wazo zuri pia ukiwaomba msamaha online. Mwamba anamvuta mamake karibu kwa kono lake la kulia, anamchapa hagi moja hivi mujarabu ya kutibu harara, chunusi, vipele na kila aina ya magonjwa ya ngozi. Mpiga kisi fulani la komwe.
Acha kuchezea simu wakati dada yako anaongea na wewe.
Usinizingue.
Samu, hauna aibu. Mdogo wangu hauna aibu.
Mimi na wewe nani ana aibu? Mimi na wewe nani hana aibu?
Samu, wewe ni mbwa, wewe ni ng'ombe. Samu, wewe ni ng'ombe.
Ng'ombe mwenyewe, toka nje ya nyumba yangu. Toka, toka chumbani kwangu.
Hauna hata aibu, hauna hata aibu Samu, hauna hata aibu kichwani mwako. Unaenda kutembea na kibibi, na kibibi kweli Samu. Umekosa piskali wewe, umekosa piskali kweli? Hivi kile kibibi kilikupendea nini Samu wewe? Au likiroga?
Angalia picha yangu, angalia unyamwezi, angalia unyama hapo juu.
Huu ndo unaita unyama?
Dada, ondoka chumbani kwangu. Dada, ondoka chumbani kwangu. Ondoka chumbani kwangu.
Siondoki, siondoki. Mani, kuna nini? Mbona makelele sana nyumbani kwangu? Bora umekuja. Naomba tumuombee mtoto wako. Mtoto wako ana mapepo huyu, tumuombee sasa hivi. Mama, tumuombee. We, ondoka, ondoka. Jamani mama mimi, funga domo lako, ondoka.
Ushaambiwa uondoke.
Na wewe funga domo lako. Umeniaibisha mtaa mzima huu, kila nikienda minongono minongono sokoni minongono, watu wananisema kweli. Lazima utakuwa umerogwa wewe. Chakula kiko tayari kule, nimesikia ujara muda mrefu wewe.
Wa mama wa Kiafrika sijui mkoje, mnaacha tu kumwambia mtoto wako naomba nisamee, mnatumia chakula kama ni njia ya kuomba msamaha.
Mimi na baba yako tumeongea sana, ameniambia nije nikuombe msamaha, amesema nilichokufanyia sio sawa, na mimi nikamwambia sawa. Sasa nimekuja hapa kukwambia twende ukale, twende ukale.
Siji hadi uombe msamaha.
Aya, nisamee.
Na mimi pia mama nimekukosea sana, naomba nisamee mama. Nisamee sana. Mama, naomba nisamee. Mama nisamee mama. Mama acha kulia mama, mama acha kulia mama, acha kulia mama.
Samueli mwanangu, umenikosea sana. Nimeonekana sijui kulea mtaa mzima. Yule mwanamke ni kama mama yako mzazi, usirudie tena. Zile ni laana Samueli, zile ni laana. Tafuta mwanamke wa hadhi yako sawa? Tafuta binti wa hadhi. Mbona wewe ni handsome tu? Tafuta wa hadhi yako tafadhali Samueli, usinidhalilishe mtaani mimi Samueli.
Sitarudia mama. Oya, bi mkubwa anamchapa hagi mshikaji. Machozi ya bi mkubwa yanaroanisha mgongo wa Samueli, anamsogeza bi mkubwa wake. Mama, acha kulia. Niambie umepika nini? Umepika nini? Usiniambie ni makande.
Nimekupikia biriani mwanangu, twende ukale.
Aya, twende, twende tukale. Twende, twende. Mama, usilie, usilie. Upande wa pili katika jiji la Lagos nchini Nigeria, Biwaje ameingia zake TikTok live kwa ajili ya kuwaomba msamaha wapenzi followers wake wachache ambao wamebakia baada ya followers wake wengi sana kumunfollow.
Followers wangu wote, naombeni mnisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Niliteleza. Kumpenda mtu ambaye ana umri mdogo kuliko wewe sio kosa, lakini kilichotokea kati yangu mimi na Samueli ni kosa kubwa, kwa sababu kwanza nimemzidi umri mara tatu. Mimi na 49, yeye ana 18. Alafu kingine ni mtoto wa rafiki yangu, nilikosea sana, naombeni mnisamehe, mimi ni mwanadamu sio malaika. Mashabiki zangu wote, wateja wangu wote wa duka langu, nawaomba mnisamehe sana sana. Niko chini ya miguu yenu, nisameheni, sitarudia tena kufanya kama ambacho nilikifanya. Na kwa mtoto wangu Chris, asante sana kwa kusimama na mama yako katika kipindi kigumu. Umenionyesha upendo wa hali ya juu kuliko mwanaume yoyote yule duniani. Mungu akubariki sana. Najivunia sana kuwa na mtoto mwenye busara kama wewe, akili kama wewe, jasiri kama wewe. Nakupenda sana mwanangu. Nisamehe sana kwa kukudhalilisha, nisamehe sana kwa kukuchoresha kwa marafiki zako. Nisamehe sana mwanangu Chris.
So mstatili wetu ndio unaisha hivyo, kama ulivyoona hapa, Bewaji ameomba msamaha kwa watu, wamejiliza kabisa akiwa TikTok live. Upande wa pili kule, Mama Sam na Sam wamepatana, familia imerudi kwa pamoja, so kila kitu kimeenda sawa. Asante sana kwa kuitazama hii hadi hapa. Hii ni FredFlix TZ, na kuomba usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Usipopenda usilike, usishare, usicomment, usisubscribe.
Kwa sababu simu ni yako, bando ni lako, hata kama umewashiwa free wifi, mimi hayo hayanihusu. Una uamuzi wa kufanya kitu yoyote unaotaka kufanya kwenye hiyo simu yako. Lakini nashukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukinipa kutoka hii channel imeanza hadi sasa. Ni channel ngeni, ni kama ina miezi kama mitatu hivi, lakini kuna love la kutosha kutoka kwenu nyie wananzengo ambao mmekuwa mkiitazama. Kwenye comment hapo naomba uniambie ni nini kiongezwe, nini kipunguze, toa maoni yako. Alafu pia kama kuna movie ungependa nipite nayo kwa Kiswahili, unaweza pia ukaniambia, kila kitu kikawa kimeenda fresh between me and you guys. Lakini kama unapenda movie ndefu, kuna movie nyingine kali sana za Kinigeria ziko hapo chini. Kuna movie moja ni kali inahusiana na jamaa mmoja ambaye alitembea na ndugu watatu kutoka kwenye familia moja, yani wanatoka kwenye tumbo moja, alitembea naye huyo mwamba. Unataka kujua ilikuwaje kwaje hadi huyo mwamba akafanikiwa kupita na piskali zote hizo tatu? Story nzima iko hapo chini. Lakini pia kuna story inayohusiana na dada ambaye alichoka kuwa mke wa mchungaji. Unataka kujua kwa nini alichoka kuwa mke wa mchungaji? Story nzima iko hapo chini, unaweza ukakutana nayo live kabisa. Lakini pia kitu kingine, story nyingine nzuri ambayo ningependa muitazame na haijatazamwa na watu wengi ni story inayohusiana na mchungaji ambaye alizama penzini na dada na, no, sorry, hakuzama penzini, ni mchungaji ambaye alikuwa anapendwa na dada mwenye mapepo ya ngono. Unataka kujua huyo mchungaji alireact vipi? Story nzima iko hapo chini. Lakini kuna movie nyingine kali sana inayohusiana na dada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la msambwanda, mwenye bonge moja la nyash, akamtege mume wake kwa madai ya kwamba anataka kumpima kama mume wake ni mwaminifu au la. Kilichomkuta huyo binti haji kuja kusahau maisha yake yote. Asante sana kwa kuwa nami hadi hapa, tuendelee kusapotiana kwa namna moja au nyingine. Moko love you all.